ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا وحبيبنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama alivyotukusanya hapa atukusanye kesho peponi katika a'la jinan, kwani pepo ndiyo nyumba ya mwisho miongoni mwa majumba tutakayoyakaa. Hapa tulipo tunapita njia na amali zote ambazo Mwenyezi Mungu tunatenda, zawadi kubwa aliyotuahidi ni pepo. Na Muislamu anapotajiwa pepo basi hukaribia kusema lini nitaondoka katika ulimwengu nikaingie peponi. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, mwenye kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu, Mungu naye anapenda kukutana naye. Wapo watu wanapenda kukutana na Allah, waondoke katika dunia hii ya tabu waende katika daru saada. Pepo ni haki kwa kila Muislamu awe akilala anaota kwamba yuko peponi, akiishi anatamani, anaizoesha nafsi yake kuiota pepo, anatamani nafsi yake kuingia peponi mara kwa mara, na huku akifanya jitihada za kuipata nyumba hiyo ya thamani kuliko nyumba zote. Sayyidina Ali ameisifu, anasema kusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha la tarkunanna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal lidarin ghadan radwanu khazinuha aljaru Ahmad warrahmanu nashiha. Anasema isikudanganye dunia, ifikirie nyumba ya kesho ambayo ni pepo. Mjenzi wake ni Allah, jirani yako atakuwa Bwana Mtume Muhammad. Nyumba zake za dhahabu, mchanga wake wa miski, harufu yake. Kusuruha dhahabun walmisku tinatuha, udongo wake wa miski. Wa zafaranu hashishun nabitun fiha, na nyasi zake ni zafarani. Ni kila kitu ni chema huko peponi. Na ukishaingia kule Mungu anakupa kila unachokihitaji. Lahum fiha ma yashaun, wanapata huko kila watakachokihitaji, vinywaji, vyakula, wanawake warembo ambao kila mmoja Atazawadiwa wawili na zaidi ya hao kwa mujibu wa amali zako, ewe mwanadamu. Sema huria mmoja tu wa peponi, anasema yura mukhu saqaiha min warai lahmiha, unaonekana ubongo wa muundi wake kutoka nje ya mguu wake, kama vile unavyoona maziwa ndani ya glasi ukayaona kutoka nje ya glasi yake, basi ndio mwanamke mrembo wa peponi utaona ndani ya mfupa wake wa muundi kuna nini kupitia katika nyama zake. Min shiddati jamaliha, huu ni kwa uzuri wake ambao Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili ya watu wa peponi. Fihinna qasiratu tarf lam yatmithhunna insun qablahum wala jan, hawajaguswa hao na jini wala na binadamu. Qasiratu tarf, yani ni wanawake ambao macho yao hawamtizami yoyote mwingine kwa kumtamani, wanamtizama mume wao peke yake. Qasiratu tarf lam yatmithhunna insun qablahum wala jan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Sifa nyingine, kaannahunna alyaqutu walmarjan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban hal jazau lihsan illa lihsan. Wanawake hao ni kwa ajili yangu na wewe na wengine watakaosema la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Wanawake hao walimfanya mmoja katika vijana kama sisi waliokuwa katika murabata wa jihad. Kijana mmoja, kamanda wake akapata habari kwamba kijana huyu kesho kesho kutwa ilikuwa ni siku yake ya kwenda kuposa, yuko mchumba anataka kwenda kumposa. Kamanda aliposikia habari akamwambia, nadhanu lak, e bwana, leo tunakupa idhni, tumepata habari kwamba unakwenda kuposa, nenda zako kapose, nenda ukaoe, kisha maliza mambo yako tena, fatina, njoo kambi yetu iko wazi, tunakusubiri kwa hamu. Sikiliza jawabu ya kijana alisemaje. Akamwambia qaid, laqad raaitu albarihata fi lmanam huriyatan min hurai ljanna, jana usingizini nilipokuwa nimelala nimeota nimemuona mwanamke katika wanawake wa peponi. Mwanamke huyo qad zawajani Allahu biha, Mungu ameniozesha, kanambia ni wa kwako huyu. Basi wallahi ma raaitu ajmala minha, sijawahi kuona mwanamke mrembo kuliko huyo. Ajmalul jamal, uzuri unaojua wewe nimeuona katika sura ya mwanamke huyo. Fa wallahi siendi tena kuposa. Innani ukhatibu tilka alhawra, mimi namposa huyo huril aini ambaye Mungu amenionyesha katika ndoto. Wallahi sirudi nyuma, mimi nitaingia katika ghazwu mpaka nihakikishe nimepata shahada. Wa atazawaju tilka huriya, nikamuoe mwanamke huyu, hao wengine tena siwataki. Qatala, kaingia vitani, wa kutil, akauawa siku ile ile, na Mwenyezi Mungu akamwandalia yale ambayo anawaandalia waja wake wema. Basi kila mwezi, kila mwaka, kila wakati, kila saa, kila dakika, Muislamu awe anaiota pepo badala ya kuota kwenda Ulaya na kwenda Marekani. Aote kila mara yuko katika Darul Khuld, jirani yake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, leo ni wageni wa Abu Hazim. Tumefika katika nyumba ya mwanachuoni mkubwa anaitwa Abu Hazim, na sote tunawapenda wanachuoni kwa sababu wanachuoni ni warithi wa mitume. Mtume anasema alulamau warathatul anbiya, wanachuoni ni warithi wa mitume. Wao waamiliana na watu kwa tabia walizokuwa wakiamiliana mitume na watu wao. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, na mitume hawakurithisha mamilioni ya pesa. Walichokirithisha wanachuoni kupata kutoka kwa mitume Ni elimu, fikra, hikma. Leo tuko katika nyumba yake mwanachuoni huyu. Tulipofika katika nyumba yake, kwa mbali tunamuona mtawala katika watawala wa Bani Umayya anakuja kumzuru mwanachuoni huyu. Kwani wanachuoni wa zamani walikuwa wana haiba, walikuwa wanazuriwa wao na watawala. Sisemi kwamba ni vibaya mwanachuoni kwenda kwa mtawala kwa ajili ya kumraghibisha na kumuonya na kumpa nasaha na kumpa mauidha, lakini haiba ya siku zilizopita, watawala walikuwa wanaondoka wao wanakwenda kwa wanachuoni.